Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, leo tunaanza sura mpya, utangulizi wa sura hii, surati Dhuha inayofuatia baada ya surati Lail. Wadhuha, sura hii sura imeshuka Maka, sura Makia biittifaq alulama, wote maulama wameafikiana kwamba hii ni sura imeshuka Maka, na kushuka kwake ilikuwa ni sura ya 11 tokea kwanza kushuka Iqra. Hii ilikuwa ni ya 11, ihda ashara alhadi ashara nuzulan, na hii imeshuka baada ya surati Alfajr na imeshuka kabla surati Sharh, kabla lam nashrah. Ndo kwa hivyo utaona hata imekuja katika msahafu mpangilio wake imekuja wadhuha, alafu inafuatia alam nashrah laka sadrak, kama kuteremka kwake na kama kupangiliwa kwake katika msahafu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wadhuha wal-layli idha saja. Tunaona viapo viwili hapa. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, jawabu la kiapo. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, maelezo zaidi yanakuja. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhallan fahada wawajadaka ailan faaghna. Faamma alyatima fala taqhar wa amma as-saila fala tanhar wa amma bini'mati rabbika fahaddith. Aya 11. Aya 11, na kushuka kwake ni ya 11. Na kwa hivyo sura hii inasifika kwa ufupi wake na kwa aya zake ndogo. Naam. Anasema sababu ya kushuka ya sura hii ni kwamba katika mahadithi inavyoelezea sababu nuzul kwamba anasema dumiyat isba'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam falam yaqum lailataini au thalatha, kidole chake kile kiliumia kidogo ikawa kinatoka damu, labda alikuwa haipo katika hali ya uchangamfu, kwa hivyo hajainuka siku mbili tatu. Fajaat imra'atun, akaja mwanamke mmoja akasema, kwa hadithi nyingine ya kutilia nguvu hadithi hii, anaitwa Umu Jamil. Na Umu Jamil huyu ndiye mke wa Abu Lahab, na ndiye wasfa wake uliokuja katika Qur'ani, wa mraatuhu hammalata alhatab, mraatu Abi Lahab, mke wa Abu Lahab, na yeye akibeba kuni za moto. Huyu bibi Umu Jamil alikuwa amewazesha watoto wa Mtume wawili kwa watoto wake wa kiume, wakavunja ndoa walioandikiana na kubaliana tokea udogoni. Maanake Waarabu walikuwa na desturi kule ya kupeana, kuozeshana na mapema toka nao wadogo, alafu ikifika watu uzimani tena wanaozeshwa tu, inakuwa ahdi ile kama kwamba inafungwa na mapema ndoa. Wakakinsa huyu Umu Jamil huyu, faqalat, akasema, ya Muhammad, inni la arju an yakuna shaitanuka qad tarakak, ya riti ingelikuwa huyu shetani wako amekutupa, amekukimbia, kisha kugomea, kisha kasirika na wewe. Inni la arju an yakuna shaitanuka, ati wahi unaoshuka ndio shetani wake anamletea maneno ambayo sisi hatuyajui katika mila zetu, maneno mepya mepya haya, maneno mepya, wahi wa Mwenyezi Mungu aliyekuumba, maneno mepya. Kisha kwa shetani wako ndio anakuletea wahi, na hali anayeshuka ni Jibril. Anasema inni la arju an yakuna shaitanuka qad tarakak, amekusha kuacha.
Faanzala Allahu taala wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Kateremka aya hizi wadhuha, na hapa kwa mchana, wallayli idha saja, na kwa usiku unapotanda ukaingia ule ukimya na wa usiku na kiza chake. Ma wadda'aka rabbuka, mola wako mlezi hakukuacha. Wama qala, wala hakukukasirikia kamwe, abadan, hajakasirika na wewe. Ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakuacha wala hajakasirika na wewe, hajaghadhibika na wewe. Kwa hivyo hii ndio kama inavyokuja katika hadithi za kuelezea sababu ya kushuka aya hizi, na riwaya ukhra nyingine baada ya kutaja kaja mwanamke kwamba siku mbili au tatu hajatoka nje, na Mtume sasa alikuwa akitoka katika Kaaba, alikuwa akisali anawasikilizisha watu, na wale usiku wanainuka wanamsikiliza, wanapenda kusikia maneno mazuri. Watu wa fasaha ya lugha, wakisikia lugha Qurani inashuka wanaona tamu. Walikuwa wanakwenda nyumba Arqam ibn Abi Arqam, wanatega sikio usiku, waona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anajificha na waumini wale kidogo wanyonge walioslimu, akiwafundisha Qurani kila aya zinazoshuka. Na hawa akina Abu Jahil na wenzio wanakwenda usiku, wanatega sikio wakisikiliza maneno ya Qurani, alafu wanagonga, hey, unafanya nini hapa? Unafanya nini? Watu wakituona tena, alafu itakuwa watasema hapa, tuagane tusije tena kesho. Wanaondoka kila mwendo zake. Siku ya pili najua mara tumeagana, yule haji na yule rafiki tumeagana haji, wanagongana tena, wanakwenda kusikiliza maneno mazuri, maneno matamu. Alafu huyu mwanamke Umu Jamil, mke wa Abu Lahab, anasema nini? Anasema inni arju ana nini, shaitanuka qad tarakaka, amekuacha. Riwaya ya pili imesema nini? Imesema abta anhu Jibril ayaman, kidogo amechelewa Jibril masiku, na hii haiendi kinyume na ya lailataini au thalathan, masiku siku mbili au siku tatu. Lakini hapa imetaja nini? Imetaja kwamba Jibril hajaja ayaman, baada ya siku. Qala almushrikuna, mushrikuna amesema nini? Wadaa Muhammadan rabbuhu, wadaa Muhammadan rabbuhu, yani mola wake amemwacha. Unaona sasa hivi hashuki wahi tena. Wadaa Muhammadan rabbuhu, amemwacha Muhammad huyo mola wake. Taban ikateremka sura hii wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hasa jawabu ya kiapo hichi ma wadda'aka rabbuka wama qala, na tunasema hapa ma wadda'aka ni kule nini, la hajakuacha, wama qala, wala hajakasirika na wewe hata akakutupa kakuacha. Sura hii ilikuwa inaitwa Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Surat Muhammad kwa sababu mambo yote yaliyoteremka hapa kwa ajili ya kumtia nguvu, kwa ajili ya kuonesha mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ya mja wake huyo ambaye kamchagua kwa kuwa ndo mwenye imani kubwa kuliko umma wote kwa karne zote na umma zote. Akasema huyu ndio nataka wa kubeba wahi mpaka siku ya Kiyama. Ndivyo alivyomjalia awe hivyo. Ndio hiyo ndio katika fadhila alizopewa Mtume Muhammad, ambayo tutataja baadaye kwa nini alivyoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu amempa kheri chungu zima. Wallahi, Qurani kama utasoma yale yanaonyesha utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam utashangaa, na maneno yenyewe basi aliyosema ni Mola subhanahu wa ta'ala, qawluhu alhaq Kila kitu ni haki, kila kitu ni sahihi, kila kitu ndio vile alivyotaka mwenyewe muumbaji. Sura hii hiya Surat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli tuna sura Muhammad, alladhina kafaru saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Katika Surat Muhammad imetajwa katika juzu ya ngapi kule? Juzu ya 26, lakini hasa kule kumetajwa sura hiyo kwa ajili ya jina tu, kuwepo jina la Muhammad. Kuwepo kwa jina la Muhammad kumesababisha kwa nini kuitwa Surat Muhammad. Nasoma alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad, wale walioamini kwa yale yaliyoshushiwa Muhammad, wa huwa alhaqu, na hayo yaliyoshushwa ni haki, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao. Wale walioamini basi ndio watakaofuzu. Lakini Mwenyezi Mungu amejalia walioamini kafara anhum sayiatihim, kwamba Mwenyezi Mungu atawafutia makosa yao, wa aslaha balahum, na atawatengezea hali zao wale walioamini. Walladhina nini amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammad, wakaamini yale yaliyoshushwa Muhammad. Kwa hivyo sura yote hii, sura 47 katika juzu ya 26 kabla sura Fatahna, sura Muhammad imeitwa sura Muhammad, imeitwa sura Al-Qital, lakini hasa Muhammad ndio maarufu kama ilivyoandikwa katika msahafu kwa kule kuwepo jina la Muhammad, bima nuzila ala Muhammad. Lakini sura hii Surat Adh Dhuha ni Surat Muhammad hasa kwa zile sifa na mambo yaliyotajwa ndani, yale ya kumsifu Mtume Muhammad na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyomtunikia katika sura hii. Kama tutavyoona kila tukisoma ayat zake, utaona namna gani kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa zilizotajwa inastahili hata kuitwa Surat Muhammad pia kwa sifa zake. Kule Sura Muhammad kwa kuwepo jina la Muhammad, hii Surat Muhammad kwa kuwepo kwa zile sifa zake. Sura Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake inataja al-inaya ar-rabbaniya, ulezi wa Mola juu ya mtume wake, walataf walaltaf, upole wa Mola kwa kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tokea mwanzo hasa ilipokuja pale kwamba Makureishi au huyu bibi Umm Jamil kwanza kumshambulia Mtume Muhammad, tazama huyo alikuwa ukiteremshia leo, mbona siku zote panatoka tu wahi unakuja tu ghafla, siku ngapi la hatujamsikia tukisoma usiku, wala hakuna kilichomshukia mara hii. Kwa hivyo wakasema kakupiga pande Mola wako, kakasirika na wewe. La wallahi, hebu njia gani ya support kubwa aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kujibiwa yale maneno yaliyokuwa kimchoma moyo wake kutokana na Umm Jamila au kwa Makureshi walikuwa wakisema kwamba haya kakasirika nawe, mbona ushuki wahi sasa? Ikaja kwa kiapo, imetangulia viapo viwili, wadhuha walaili idha saja, kwa kiapo kuwajibu wale, amewajibu mwenyewe Mwenyezi Mungu, ma waddaaka rabbuka wama qala. Na sura hii ikifuatia na Alam Nashrah, tutaona zile sifa wasfa uliotajwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ujue kwamba kiumbe hichi anastahiki kuwa khairu khalqillah fil kaun, bora wa viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu tokea mwanzo kuumbwa mpaka mwisho wake. Sallu ala nabi, Allahumma salli wa sallam alayhi. Kwa hivyo amekirimiwa sana katika sura hii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa hivyo utaona katika maudhui zake zilizotajwa, subjects zilizotajwa hapa kwamba sura hii imeanza kwa kiapo alqasam wadhuha, na hapa kwa mchana, walaili idha saja, na kwa usiku unapotanda. Sura iliyopita pale, sura walaili tulisoma kabla, Tumeona kwamba pia sura hii imeanza kwa viapo, walleili idha yaghsha wannahari idha tajalla wama khalaqa dhakara wal untha, viapo vitatu. Imeanza kwa usiku ikaingia mchana, hapa imeanza mchana ikaingia usiku. Kwa hivyo kuna tanasub baina sura mbili hizi kwamba zote mbili zimeanza kwa viapo, na bila shaka kila moja ina sababu yake kwa nini ikawa imeanza wadhuha wallayli idha yaghsha wannahari, kule imetaja nahari mchana wote, hapa imetaja dhuha, ule mchana unapoanza kuchangamka tokea asubuhi na mapema, jua lishapanda vizuri na kunawir, saa mbili, 2:30, 3 ndio mwanzo wa nini, wa dhuha. Wallayli idha saja. Hapa kule katika sura iliyopita imetaja inna sa'yakum la shatta, kwa ndio jawabu ya viapo. Hapa jawabu ya kiapo, viapo hivi ma wadda'aka rabbuka wama qala. Katika sura hii imetaja namna gani Mwenyezi Mungu anambashiria ata, kipawa kingi anachompa Mtume saa sallam, ataa adunyawi wa ataa al-ukhrawi, ataa kile anachompa duniani kingi, alichomwekea akhira kingi. Kwa hivyo zote alichopewa duniani na alichopewa akhira inatajwa. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, atakupa Mola wako mlezi mpaka utaridhika, atakupa mpaka utaridhika. Tutazama baadaye hizi ataa ndo zipi hizo, baadhi ya mengi, ataa mingi sana, hata ukitaja ngapi utaweza kukamilisha. Na sura hii imetaja neema alizompa, alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna. Taban leo hatuelezei haja kuona yatiman faawa wajadaka dhalan, unatafuta haki akakupeleka kwenye hidaya na kwenye haki. Wajadaka ailan faaghna, akakuona ni mhitaji akakutosheleza. Tutaelezea zaidi inshallah. Sasa hivi tuko katika utangulizi tu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwelezea neema chungu zima alizompa juu yake. Neema nyingi amempa tokea utotoni mpaka nini, hajamwacha kabisa peke yake, lam yatakhalla anhu tokea utotoni, wala hajamfanyia ubakhili kwa kumpa na kumpa pahala malazi na pahala pa kukaa, jua kwamba amezaliwa yatima. Neema katika ujana wake, neema katika utu uzima wake, na neema baada ya akhira. Wala al-akhiratu khairu laka, wala al-akhiratu khairu laka min al-ula, tutakupa zaidi huko za akhira nyingi zaidi kuliko nini, kuliko mwanzo wake. Naam. Alam yajidka yatiman faawa, hajakuona kama wewe ni yatima, akampa nini? Akampa makazi, au sio? Akakupa makazi ya Muhammad. Wajadaka dhalan, akakuta unapotea au umepotea, fahada, akakuongoa. Taban dhalan hii nini kusudio lake, itakuja katika sharh baadaye inshallah. Wajadaka ailan, ailan yule ambaye mwenye kuhitaji kutazamwa kwa chakula na kivazi na makazi na kila kitu. Kwa hivyo ailan ni mtu ambaye mwenye kuhitajia kuangaliwa na watu wengine katika haja zake.
Za kidunia. Halafu alipokuja kama hivi, fama yatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar, yatima usimwonee wala anayekuja kuuliza. Hapa kasema anayekuja kuomba, fala tanhar, basi usimkaripie. Haya tutakuja kuelezea hal saila hapa bimaana kuomba au jambo jingine, tutakuja kueleza tupokuingia katika aya hizi. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, neema Mola wako mlezi nyingi zielezee. Kwa hivyo ilivyokuwa wewe umetazamwa na kuengwaengwa na kupatiwa pahala pa kukaa, na ukiwa wewe ni yatima, babako amefariki na wewe kwa mdogo, mamako amefariki na wewe kwa umri wa miaka 6, babu yako akawa anakulea amefariki na wewe kwa umri wa miaka 8. Lakini wakati wote baada ya miaka 8 na kuendelea mpaka kufa kwa mlezi wako Abu Talib, babake Sayyidina Ali, jua kwamba kafa amekufa katika kufur, lakini alikuwa ni neema wa nini wa kulea kwa kumweka kwake kwa ndo mlezi wake Abu Talib. Na hizi neema zote, ikiwa wewe umepata neema hizo, kwa hivyo yatima usimwonee, kama wewe ulivyopata watakie na wengine kama hivyo. Na tabia njema, saila fataha bi ni'mati rabbika fahadith, elezea neema za Mola wako. Kuna riwaya moja kama nilivyoisikia mimi kwamba kuelezea kwamba alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhumiwa na hawa, ikiwa Umu Jamili kama alivyosema au Makureshi kwamba naona Mola wako amekukasirikia, hajashuka tena, hajakuletea wahi. Iliposhuka tu wadhuha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka ma qalaka, sema Allahu akbar, furaha yake kamkabir Mwenyezi Mungu. Wakasema inafaa kuanzia sura hii kwamba kila ukimaliza mwisho wa sura Allahu akbar. Na sasa somaji kubwa kina Abdul Basit sana Allahu akbar, alafu anaanza sura nyingine. Sura hii mpaka surati Nas, kuna desturi sasa katika madhehebu ya Kishafi kwamba inasomwa Allahu akbar, alafu unaendelea. Lakini kwa wenye kuchunguza asema kwamba hadha laysa min as-sunna, kwa sababu hajasikika Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma sura hizi akileta Allahu akbar na kusema katika sura moja na kwa lengo fulani, tofauti na kwamba ikiwa inasomwa katika mwisho wa sura inamalizika sura kuanza kwa sura nyingine kwa bismillah basi. Kwa hivyo ni jambo fi khilaf baina watu, na sote tulipokuwa tukisoma zamani tukifika wadhuha tena Allahu akbar, alafu tunaendelea sura nyingine Allahu akbar mpaka tuna kumaliza. Na wengine bila shaka wanasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kwa hivyo hii sura hii ukitizama tanasub baina sura hii na ile iliyopita, kwamba sura iliyopita imeanza na viapo, wallayli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha, viapo vitatu hapa, wadhuha wallayli idha saja, viapo viwili. Katika mambo yaliyokuja huku na huku, wa inna lana lal-akhirata wal-ula, inna alaina lalhuda wa inna lana lal-akhirata wal-ula. Kuna akhira imetajwa, ni vyetu sisi, vya akhira vyote na vya mwanzo vilikuja duniani, yani dunia na akhira yote ni vyetu sisi. Na sura hii imetaja nini? Imetaja walal akhiratu khairun laka min al-ula, kul wa inna lana lal akhirata wal ula. Imetajwa akhira na duniani wal ula, na hapa sura hii pia imetaja walal akhiratu khairun laka min al ula. Khairun laka fi madha?
Kwa hivyo hapa kheri ya kila aina, haijatajwa kheri kitu gani, na ikiwachwa kama hivyo kheri ya kitu gani, ina maana wewe unakuachia fursa ufikirie kila kheri. Khairati zote unaweza kuzifikiria zinaingia katika maana kheri. Sura hii ukilinganisha Mtume saa salam kule anaambiwa nini katika sura hii anaambiwa yale mambo chungu zima alioambiwa, lam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna, mwisho nini? Wa amma binicmati rabbika, au neema zako alizokupa Mola wako fahadith. Ikiwa kule katajwa Abubakar Siddiq kwamba nini, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihi al-a'la wala sawfa yarda. Nani huyo? Abubakar Siddiq iko ndio kutajwa. Sababu mtu yoyote yule iko anafanya lillah, sio kwa sababu ya kidunia, basi Mwenyezi Mungu aridhika naye. Ukitaka ila ibtighaa wajhi rabbil ala, kwa mtu huyu alikusudiwa katika sababu ya kushuka hizi Abubakar Siddiq, la sifa hizi zilizotajwa hapa Mtume mwenye Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimoja kama haya. Kwa hivyo tukitizama hizi tanasub namna gani zinanasabiana sura hizi katika ikram Mtume sallallahu alaihi wasallam amekirimiwa sana, katika ihsan amefanyiwa wema mwingi na Mwenyezi Mungu peponi amewekewa vitu vikubwa vikubwa, amepata utulivu wa moyo ambao anaposhushiwa wahi unampa nguvu. Mwenyezi Mungu anamtetea, anamlinda, anampa nguvu. Kwa hivyo aya zikishuka zinamtia nini? Imani zaidi ya kuweza kusimama dhidi ya yote yale wanayofanyia adui zake. Naam. Sura hii inaonyesha namna gani Mtume saa salam alikuwa katika inaya rabbania, daima katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ndio kwa maana alikuwa anazifanya kazi hizi zilizopewa kwa nguvu sana. Naam. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Mtume saa salam ataa kubwa aliopewa. Leo tukitizama hata sura hizi namna gani, hii sura tunaposema kwamba Surat Muhammad, hii Surat Dhuha, maanake mambo yote aliyopewa Mtume saa sallam yamo. Kwanza ukitizama khutima bihi nubuwa, utume umemalizikia kwake, awe ndio wa mwisho na kufunga milango ya nini ya kushuka kwa mitume, na akawa yeye Mtume Muhammad saa sallam ndio ambaye anabeba jukumu nini, jukumu la kuwa ni shahidi wa mitume yote. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo kila umma anakuja shahidi wake mtume wake, na wewe utakuleta wewe ndio shahidi wa wote hawa. Tazama utukufu wa kheri aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo jua kwamba amekuwa ndio mtume wa mwisho, atakuwa ni shahidi wao na atakayepewa cheo kikubwa huko al-maqam al-mahmud alladhi wa'adahu Allah iyah. Mwenyezi Mungu amemahidi wabathu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta. Na makan hii maqam al-mahmud ndio pahala ambapo anapewa majukumu ya kwamba unaweza kuwafanyia watu shafaa, cheo cha kuwaombea shafaa watu fi ahli tauhid. Hiyo anapewa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula. Inshallah tutaendelea tena kutaja baadhi ya mambo katika sura hii, na ili baadaye tuanze inshallah kwa darasa ijayo mwanzo wa tafsiri. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.